Na mtazamaji, sasa tugeuze dira kidogo na kuangazia masuala kuhusu BBI, na ni kwamba madai ya usaliti yanatishia kusambaratisha kamati ya mchakato wa utangamano wa Wakenya BBI baada ya mmoja wa wanachama wa kamati hiyo, meja mstaafu John Sei, kudai kuwa ripoti ya BBI iliyozinduliwa ilijumuisha mapendekezo ambayo hayakuwa katika ripoti za Wakenya. Hata hivyo, katibu wa kamati hiyo Paul Mwangi amemshutumu Sei akidai kwamba anatumia uongo.
Mgogoro unatokota katika jopo kazi la BBI. Hilo limetokana na madai ya mwanachama wa kamati hiyo ya watu 14 John Sei kudai wanachama hawakuhusishwa kuandaa ripoti hiyo kwani waliitwa siku 4 tu kabla ya uzinduzi. Sei anadai yapo mapendekezo kadhaa katika BBI yasiyoambatana na hoja asili za wadau. Miongoni mwa mapendekezo anayokana ni kuongezwa wabunge 70 zaidi, wadhifa wa msimamizi wa haki katika idara ya mahakama na nafasi za waziri mkuu na manaibu wake wawili. Anadai idadi kubwa ya wanachama walipendekeza kubuniwa kwa nafasi ya kiongozi rasmi wa upinzani kuwezesha ugavi wa mamlaka kati ya mshindi na mshindwa katika uchaguzi.
There is a measure of betrayal in that when the issue of constituency,
Wikendi moja kabla ya siku ya mashujaa kuisaini ripoti iliyochapishwa.
we expected to have a fully fledged discussion and comparison and reviewing and perhaps even correcting. But everything went quiet.
Lakini katibu wa kamati hiyo Paul Mwangi amemtaja Sei kuwa mwongo na kusema kijamii. Mwangi anadai tangu mwaka 2018 Sei alikuwa akidai kushurutishwa na alitaka kamati kumpa ulinzi. Aidha, Mwangi anasema walimnasa Sei mara mbili akipiga picha za siri na kurekodi waliokuwa wakijadili, hali iliyolazimu wanachama wengine kumkanya. Wakati huo huo, kiongozi wa Kenya Martha Karua, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, mwanaharakati David Ndii na wanaharakati wengine walifanya mkutano leo kupanga mikakati ya kukabiliana na ripoti ya BBI na kulinda katiba ya sasa. Vincent Odur,